Mama, njoo baba, njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana, sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi.
Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nao stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako.
Inaweza kuwa umesongwa katika ndoa yako, umesongwa katika kazi yako, umesongwa katika biashara yako, umesongwa katika afya yako, umesongwa na nguvu za mapepo. Njoo katika nyumba yake Mungu, tukaweza kuliitia jina lake, na hakika maisha yako yataenenda kufunguliwa. Hakuna yote yule aliyechukua hatua ya imani akaja katika nyumba yake Mungu na Mungu akapata kumwaibisha. Njoo katika nyumba yake Mungu na hakika maisha yako yataenenda kufunguliwa. Nimekutangazia vyema, kuanzia siku ya Monday hadi siku ya Friday ni wakati wa kuonana na wewe moja kwa moja kwa ofisi, tukaweza kuongea moja mawili, tukaweza kuomba pamoja, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Kisha nikutangazie siku ya Jumapili, usiachwe nyuma. Njoo katika ibada kuanzia masaa asubuhi hadi masaa ya jioni. Kuja tukae mbele zake Bwana, tukaliitia jina lake Maulana, na hakika jambo lolote ambalo limekuwa sumbufu katika maisha yako, mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Hakuna yeyote aliyechukua hatua ya imani akaenenda kwa nyumba yake Mungu akaachwa vile alivyokuwa. Nami naamini ya kwamba utakapochukua hatua ya imani uje katika nyumba yake Bwana, maisha yako lazima yataenenda kubadilika, maana Mungu tunayetumikia amejawa na uweza, amejawa na neema, na kilio chako atakifikisha mwisho katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakupenda, anakujali, na ndiposa siku ya leo akanituma kwako nikutie nguvu, niombe pamoja nawe, na maisha yako kuanzia leo yataenenda kubadilika. Nataka mpendo unayetazama kwa nyumba yako ama mahali popote ulipo, kuna nambari ya simu nimeiweka kwa runinga yako, ningalitaka ukaichukue, itumie kwa mambo mawili. Aidha unaweza nipigia simu uniambie ni jambo gani hilo limekuwa ni tesi katika maisha yako, ama uweza kuniandikia ujumbe ukanielezea ni tatizo gani hilo, ni jambo gani hilo limekufanya ukapoteza amani yako, nami nikaweza kuenenda mbele zake Bwana, na maisha yako kuanzia leo yataenenda kufunguliwa. Lakini kwanza wacha niingie katika neno ambalo Jehova amenipatia kwa ajili yako, na ukiendelea kunisikiliza, ukiendelea kutegea neno la Bwana sikio, ningalitaka nena pamoja nami, nipigie simu yako na andikie ujumbe, nami nikanena pamoja nawe, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Neno lake Mungu tutalipata kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 14 na mstari ni wa 12. Wacha nisome pamoja nawe. Wakamtoa Lutu mwana wa nduguye Abrahamu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Hilo ndilo neno ambalo Jehova amelitia katika kinywa changu nikaweza kulinena juu ya maisha yako. Hebu tazama hali hapa, kuna mtu mmoja kwa jina Lutu, alikuwa ni mtoto wa nduguye Abrahamu. Wakati alikuwa anakaa kule Sodoma, Biblia inasema ya kwamba kukazuka vita, na wakati vita zilizuka, Biblia inasema ya kwamba wale waliokuwa wanapigana wao wakamteka Lutu na watoto wake, wakamteka Lutu na bibi Yake, wakamteka Lutu na ng'ombe wake, wakamteka Lutu na kondoo wake, kile chochote alichokuwa nacho, Biblia inasema ya kwamba wakaondoka nacho. Nimekuja kwako siku ya leo, ninajua katika maisha yako kumezuka vita, magonjwa yamekuvamia, mali yako imepotea, kile chochote ulichokuwa nacho kimepata kusambaratika, kama vile ilifanyika kwake Lutu. Alikuwa amekusanya mali, alikuwa amewazaa watoto, alikuwa na mke wake, ikafika tu siku ya kisirani, vita vikaweza kuzuka, mali yake ikasambaratika, maisha yake yakaanza kuhangaika, kama vile imetendeka katika maisha yako. Ulikuwa na amani pale mbeleni, unafanya biashara yako vizuri, unaenenda kwa kazi yako, afya ulikuwa nayo nzuri, lakini tazama siku ya leo imekuwa ni kilio na mahangaiko hata katika maisha yako. Na ndiposa Mungu amenituma, kama vile akatuma Abrahamu katika maisha yake Lutu, akakimbizana na wale wakora walioteka mali yake, walioteka ng'ombe wake, walioteka mke wake, walioteka watoto wake. Biblia inasema ya kwamba Abrahamu akachukua wanajeshi wake 318, akawafuata wale maadui, akapigana wao, akamrejeshea hata Lutu chote kilichokuwa chake. Nimetangaza siku ya leo, kama vile Jehova amenituma, kile chochote ambacho adui ameiba katika maisha yako lazima kitarejeshwa. Kama Lutu alirejeshewa mali yake, hata nawe siku ya leo nimekuja nikutangazie kile chochote ambacho maadui wameiba katika maisha yako kitaenenda kurejeshwa. Wameiba biashara yako, itaenenda kurejeshwa. Wameiba kazi yako, itaenenda kurejeshwa. Wameiba afya yako, itaenenda kurejeshwa. Kile chochote ambacho kimechukuliwa, nimetangaza siku ya leo, mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Furaha yake Bwana itaenenda kukurejea, maana Mungu tunayeabudu amejawa na uweza, amejawa na mamlaka. Hebu tazama Lutu, alikuwa na anko yake, alikuwa anaitwa Abrahamu, akasema sitakubali mtoto wa ndugu yangu aendelee katika mateso. Akachukua wanajeshi wake, wakafuata wale maadui, wakawapiga, wakawaangamiza, wakarejesha mali yote iliyoweza kuibiwa. Watoto wake Lutu wakapata kurejeshwa, mali yake Lutu ikapata kurejeshwa. Nimetangaza siku ya leo ni siku ya urejesho wa afya yako. Umekuwa umebanwa na magonjwa ya kila aina, mara ni HBP, mara ni diabetes, yani ugonjwa wa sukari umekuwa umekuvamia, magonjwa yasiyo na dawa yamevamia maisha yako. Nimekuja nitangaze mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Na kabla tumalizie kipindi hiki, ninaamini Jehova atawaponya wote walio wagonjwa, atarejesha kazi ya mikono yako, atarejesha biashara yako, atakurejeshea watoto, kile ambacho maadui wamepiga nacho katika maisha yako. Nimekuja nitangaze siku ya leo, kama vile Jehova akamtuma Abrahamu akamwokoa Lutu, Bwana amenituma katika maisha yako nikaweza kuyakomboa, nikaweza kutamka neno, na kuanzia tarehe na siku ya leo mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Waliopigana wewe, ninatangaza siku ya leo Bwana akapigana wao. Waliopigana nyumba yako, ninatangaza siku ya leo Bwana akapigana wao. Waliopigana mifugo yako, waliopigana mali yako, nimetangaza siku ya leo Bwana akapigana wao. Walioiba imani yako, walioiba amani yako, ninatangaza siku ya leo Bwana akapigana wao, kama vile Abrahamu alipigana wale watu waliopigana na Lutu. Nimetangaza siku ya leo, kama vile Jehova amenituma, atapigana maadui zako, atapigana watesi wako katika jina la Yesu Kristo. Kama vile maandiko yanavyosema, watakuja katika njia moja, watatawanyika katika njia saba. Nimetangaza siku ya leo, wale maadui zako wanaopigana wewe wakatawanyika siku ya leo, hata katika njia saba. Wanaopigana nyota yako wakatawanyika, wanaopigana nyumba yako wakatawanyika, wanaopigana kazi yako wakatawanyika, wanaopigana maisha yako wakatawanyika. Siku ya leo ni siku yako, ni siku ya kibali chake Bwana akayatetea maisha yako. Usilie tena mpendwa, usilie tena ndugu, usilie tena dada, maana Jehova ameyakumbuka maisha yako. Ataponya vidonda vyako, ataponya maisha yako, atakupatia mwanzo mpya. Na kilio ambacho umekuwa nacho, nimetangaza siku ya leo kitaenenda kufika mwisho, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Wewe nimekwambia tu jambo moja, chukua simu yako, nimekupatia simu yangu katika runinga yako. Wewe nipigie saa hii, wewe niandikie ujumbe niweze kuingia katika vita na wanaopigana wewe na visirani vyako, na hakika siku ya leo maisha yako yataenenda kufunguliwa.
Katika jina la Yesu Kristo. Mungu hawezi akanituma kama hajapanga kukufungua. Amenituma kwa sababu ako na jawabu kwa ajili ya maisha yako. Lakini tunapoendelea mpendwa, ningalitaka nichukue dakika 5 nikuingize kanisani, uwatazame wapendwa waliochukua hatua ya imani na wakaja kanisani. Hebu mwenyewe tazama kile ambacho Jehova aliwatendea. Unapowatazama, chukua simu yako nipigie tuongee nawe. Unapowatazama, chukua simu yako na andikia ujumbe, tukaweza kuomba pamoja, na mkono wa Bwana utaonekana juu yako. Karibu tuingie kanisani, na Bwana akubariki, akutende wema. Amin.
Naitwa Margaret Omronje kutoka Kibera.
Ehe.
Yeah.
Mwili inasumbua wapi?
Hii mwili nimegonjeka arthritis kutoka 2015.
2015, miaka 6.
Miguu imekuwa ikinisumbua.
Sasa hii hali iko namna gani tunapoongea nawe?
Saa hii tangu nianze kupata maombi yako imepungua, hata sikuwa naenda nje kwa haja.
Ehe.
Nilikuwa naenda nje kwa haja, nilikuwa naenda kwa ndoo, mtoto anaenda
Uko unaenda wapi? Wewe, hebu sikilizeni hapo vizuri. Hatuko unaenda wapi?
kwa ndoo kwa nyumba.
Huko unaenda kwa choo ile ya ploti, kwa sababu ungeinama.
Ashindwa hapana.
Ulikuwa unaenda choo wapi?
Asingeinama. Kwa ndoo kwa
Alafu nani anapeleka kumwaga?
msichana wangu.
Ako wapi?
Sijakuja na kwa shuhuda.
Mahali alipo Mungu amuinue na ambariki. Semeni amina.
Amen.
Wewe unasikia ushuhuda wa mama kabla hajaanza maombi ya hapa, arthritis ilikuwa inamkula, hangeenda kwa choo nje, alikuwa anaenda kwa ndoo na msichana wake ndiye anaenda kumwaga. Huyo ni msichana na nusu. Abarikiwe mahali alipo.
Asante.
Simjui, lakini huyo ni msichana wako.
Amen.
Huyo ni damu yako.
Amen.
Wewe.
Amen. Sasa ndio niliendelea hivyo kusikia maombi kutoka hapa. Nimemeza dawa, nimeshindwa, ya pressure ikashindwa, lakini maombi imenitoa chini, naweza tembea, naweza kujifulia, isipokuwa ilikuwa inafika wakati fulani sasa nasikia hii miguu sehemu za chini huko ni mzito, siwezi nikatembea haraka.
Wewe.
Na ajabu ni kwamba nilipochikaza nikanyaga hapa, imekuwa mara ya kwanza huwa mtumishi wa Mungu ananiombea kupitia simu ya sasa nilipofika hapa.
Kwa simu tu. Na yani hajawahi kanyanga hapa. But amekuja na amefunguliwa kwa jina la Yesu. Akiwa nyumbani tu kule.
Amen.
Amekuja hapa to testify maajabu ya Mungu.
Amen. Sasa nilipofika hapa nimeenda, ya ndio nimekuona kwa macho.
Yaani leo ndio umeniona kwa macho. Lakini umefunguliwa ukaanza kwenda kwa choo kwa nyumba yako Kibera kwa maombi ya simu kama hujai kanyanga hapa.
Ndio.
Wewe ni mama wa miaka ngapi?
Niko na 51.
51.
Yes.
Kwa hivyo hata ukichukua Biblia unasema hivyo ndivyo ilivyo.
Yeah.
Sasa ndoo ni ya kufulia nguo. Sasa itumie kwa mambo mengine.
Amen.
Miaka ngapi? 5, 6.
Amen.
Tutaambia Mungu namna gani azidi kutukuzwa.
Amen.
Kwa mama kama huyu, na leo kuja tutumikie nani? Mungu. Na ningetaka msichana kwa miaka ngapi?
Msichana ako na 15 ndio amefanya 8.
Mtoto wa darasa la 8. Hiyo ndio inaitaga upendo wa mtoto kwa mzazi. Mama kwa miaka 51, msichana kwa miaka 15, lakini kwa miaka 5 mama amekuwa anajisaidia kwa ndoo. Haja ndogo na haja kubwa, si ni kweli?
Ndio.
Na mtoto wa miaka 15 ndiye anapeleka kumwaga kwa choo. Huyo ndiye Mungu tutakayetumikia.
Amen.
Na Mungu kwa maombi tu ya simu amemtoa kwa nyumba akamleta hapa, na amekuwa anajipeleka sasa kwa choo. Msichana ameshapumzika sana kusoma. Mama, from today Mungu uliyeamini akufungue leo na hata milele na akutunze kwa wema wake.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi natangaza kuanzia leo, kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo zako, kwa viungo vyako vyote, wacha arthritis ife ikauke leo na hata milele.
Amen. Amen.
Semeni amina.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi. That's a great testimony.
Amen.
Huo ni ushuhuda mkubwa sana. Hata mimi imenishangaza. Na mimi nitatumikia Mungu milele na milele. Watu wake wafunguliwe, wapate nafuu, maisha isonge mbele.
Amen.
Mama, ukitembea unasikiaga namna gani?
Naam. Sasa hii nikitembea nasikia mzuri, kwa maana nilikuwa nikakuja nikadharauliwa hata na mzee, hata na familia yao, nikawachwa hivyo, nikakaa hivyo peke yangu.
Yaani ulidharauliwa.
Ni vile tu shule ya mtoto anasoma.
Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Yeah.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Waliokudharau siku moja watakusalimu kwa heshima. Enda upate kibali kwa watoto, kwa mzee na kwa familia.
Asante. Asante. Amen.
Amina. You are blessed.
Asante.
How are you? Your names?
Toa mask kidogo ndio uweze kuongea.
Esther Wamaitha.
Niangalie, unaitwa nani?
Esther Wamaitha.
Kutoka wapi?
Banana.
Banana. Unasumbuliwa na nini?
Kichwa na tumbo.
Unasikiaje kwa kichwa?
Inaniuma.
Inakuuma. Sema Bwana Yesu, uniponye kichwa changu.
Bwana Yesu, uniponye kichwa changu.
Sema amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi hivi. Sasa tingiza kichwa hivi. Unasikiaje?
Hainiumi.
Ilikuwa inakuuma tangu lini?
March.
Tangu March. Na sasa tuko mwezi gani? Kwa hiyo ni kama miezi 2.
Tuko
Kutoka leo isikuume tena, uende ukasome. Kuna mahali pengine pana kusumbua.
tumbo.
Unasikiaje kwa tumbo saa hii?
Nilienda hospitali nikaambiwa niko na gas mingi.
Gasi mingi. Na saa hii unasikiaje kwa tumbo?
Kuchoma choma
Inachoma chomea wapi?
hapa.
Sasa. Toa mkono niwekelee yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, natakasa mtoto kana asas kwa jina la Yesu Kristo. Semeni amina. Nimekufungua. Shika tu, sikiza tumbo lako. Unasikiaje?
Kwa sawa.
Utaambia Mungu namna gani?
Asante.
Eh?
Asante.
Mimi nafikiri uko class 6. Kumbe ni form 4. Ubarikiwe sana na uende usome uniletee grade mzuri. Sawa sawa. Barikiwa sana, you can sit. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Tunakuita nani?
Kwa majina naitwa Janet Kemunto.
Sauti kubwa.
Janet Kemunto kutoka Rufen.
Kutoka wapi? Lunga lunga. Mwili nakusumbua wapi?
Niko na ugonjwa ya sukari.
Uko na ugonjwa wa sukari na gani ingine?
Na macho nilikuwa kipofu.
Eh?
Nilikuwa kipofu macho, alafu nikafanyiwa operation.
Ikaona. So sukari inasoma ngapi?
Nilisoma 24.
Oh, pole. Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, namfungua huyu mama. Sukari ikaondolewa katika mwili wake kwa jina la Yesu. I bind that satanic spirit na natangaza kuanzia leo akawekwa huru na unywaji wa madawa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. You are free and free indeed.
Amen.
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 You can sit. Utakuja kunipatia ripoti ya sukari. You are welcome.
Amen.
Jina tukuite nani?
Naitwa Faith Wambui kutoka hapa Sauri Moyo, lakini kwetu ni Kirinyaga.
Kutoka wapi? Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Nasumbuliwa na mwili yote huku nyuma, huku mgongo na tumbo, kila mahali, alafu
Wapi? Mgongo na tumbo. Yaani mwili yako inauma kwa ujumla yote.
yote mpaka naganda mpaka miguu.
Kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo zako unaumwa. Leta hii mkono moja.
Hata kanisa shindwa kuenda na
Unakaa kwa nyumba. Sasa unaponea hapa na uendelee kuja sawa sawa. Funga macho. Mungu wa Israeli, na mfunga huyu baba kuanzia juu ya kichwa hadi kwa nyayo zake. Maumivu yote yafike mwisho, mwili wake ufunguliwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Eni, achilia. Enda mpaka pale mbio mbio, alafu rudi hapa. Wĩ nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩhana tawe, nĩwĩkĩte wega. Umesema unaitwa Wambui.
naitwa Faith Wambui.
Unatembea unasikia namna gani?
Nasikia vizuri mgongo, nilikuwa nasikia kama inakatwa, saa hii
Ulikuwa unasikia kama mgongo inakatwa, sasa iko namna gani?
saa hii nasikia vizuri mpaka tumbo.
Na tumbo?
Saa hii venye niliingia pale nilisikia tumbo imewachilia na kichwa.
Ehe. Sasa mgongo nayo imeachilia na kichwa imeachilia. Sasa ungeambia Mungu namna gani?
Na pia Mungu ni asanti.
Karibu dada.
Asante.
Tukuita nani?
Naitwa Ruth Njoki kutoka Uthiru.
Kutoka wapi Njoki? Uthiru. Unasumbua na nini kwa mwili?
Kichwa
Inaumia wapi?
hapa katikati ama saa ingine huku nyuma.
Inauma nyuma na katikati. Hapa Mungu akutakase, hapa Mungu akufungue. Sema amina. Haya, tumeombea hapa juu na hapa nyuma.
Ndio.
Sasa unasikia namna gani? Tingiza kidogo.
Sasa kichwa nasikia kisunguzungu.
Tingiza kichwa kidogo.
Kisunguzungu.
Unasikiaje hapa juu sasa?
Kisunguzungu.
Na uchungu?
Uchungu imeisha.
Unasikiaje kizunguzungu wapi?
Nasikia kichwa kama inaenda hivi.
Tutoe kizunguzungu hivi. Semeni amina. Sasa sikiliza.
Sisikii.
Ongea kwa sauti kama yangu.
Sisikii.
Kizunguzungu nayo imeenda. Ilikuwa kuumwa na kichwa juu na nyuma na kizunguzungu.
Ndio.
Muda kiasi gani?
Saa ingine kichwa inaniumaka mpaka nashindwa hata na kuona.
Nasema hiyo shida imekuwa muda kiasi gani?
Hii imenisumbua miaka mingi.
Miaka mingi ni kama ngapi?
Miaka kama 17, 17, 18.
17. Na leo imetii sauti na isirudi tena leo na hata milele kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Kuna mahali pengine panakusumbua?
Niko na arthritis.
Arthritis inasumbua wapi?
Mikono inaganda.
Vidole? Joint unasikiaga aje za vidole?
Huku uchungu sana kwanza hata
Uchungu sana. Nyosha mikono mbele hivi. Arthritis toka namna hiyo.
Amen.
Arthritis toka namna hiyo. Sema amina.
Amina.
Kuja mikono namna hiyo uchezeshe mpaka huku kwa joint. Niki uguo. Uraigua atia?
Matiratura riu.
Haya, matiratura riu. Siongee na Kiswahili na mimi ni Mswahili.
Hainiumi sasa.
Sasa unasikia aje?
Sasa nasikia iko nafuu.
Ongea sauti kama yangu.
Nasikia nafuu sasa.
Sasa unasikia nafuu sasa. Nimeona unajua Kiswahili sanifu.
Nilikuwa siwezi nikakunja hivi.
Ungekunja hivi?
Hapana.
Na sasa unakunja.
Mikono yangu ilikuwa nafikaga hapa.
Na vidole unasikiaje sasa?
Vidole hata sasa ni mzuri.
Ni mzuri. Na miguu inakuwaga aje?
Sasa miguu kutoka hapa hivi. Nasikiaga kama kutoka hapa mpaka chini kama
Kutoka kwa johoro mpaka chini. Unasikiaga aje?
Sana sana sana, inaniuma sana hata
Inakuuma sana. Nimeweka mshipi kwa kiuno chako na kuondoa arthritis kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena kwa miguu yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukawekwa huru leo na hata milele. Sema amina.
Amen.
Ndio kirugarugaga nginya haria no kirukaruka arafu rudi. Ona kwa mukuru ni uguo. Ukariu ndukaringe ucio. Namna hiyo. Unaigua hata no, inamia johoro maita matatu. Inamisha johoro maita matatu alafu inuke juu. Namna hiyo ya pili na ya tatu ya mwisho. Unasikia namna gani?
Miguu imekuwa mzuri.
Oh, sauti. Toa toa mask.
Miguu ni mzuri sasa.
Miguu iko aje?
Mizuri.
Hapa johoro unasikia aje?
Inaniuma lakini sio sana.
Ngoja, kwa jina la Yesu nafungua kiuno chako, sema amina.
Amen.
Inamisha tena mara mbili. Ukaigua atia?
Atiratura leo.
Sasa hapa umeongea na Kiswahili.
Hainiumi.
Haikuumi sasa.
Hapana.
Funga macho. Baba nambariki udada. Kuanzia leo na hata milele nimetangaza arthritis haina authority juu yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amina.
Margaret Muthoni.
Margaret Muthoni kutoka wapi?
Pipeline.
Pipeline. Unasumbuliwa na nini?
Matiti kuuma.
Inauma? Tangu lini?
Inaendaga inaacha alafu inarudi.
Kuna mtoto ananyonya?
Eh?
Mtoto ananyonya?
Ati?
Kuna mtoto ananyonya? Sasa unasikia aje ndani?
Nasikia uchungu inahama, inatoka pande hii inakuja pande hii.
Leta mkono. Shika mikono mbili hapa juu. Nafungua matiti yako yote mawili na yatakasa ndani na nje kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Geuka pande hii. Uangalie pande hii. Shika zote mbili usikilize uniambie. Asante Yesu kwa matendo yako. Amina. Geuka pande hii. Unasikia nini unaposhika? Kwa sauti yako.
Sisikii.
Umeshika sasa, ulikuwa unasikia uchungu na sasa usikii. Imekuwa miaka ngapi? Ama muda kiasi gani?
Ati?
Imekuwa muda kiasi gani? Tangu mwaka gani yani?
Hii mwaka tu.
Hii mwaka. You are free today and free indeed. In Jesus name. Tatizo lile lisikurudie tena. Sema amina.
Amen.
Wewe mrathime na wewe muohore. Amen. Wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩhana tawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miguu, nasikia miguu zinaniuma, hizi manyama zinakaa kama mguu haiwezi kawacha ingine, nisiwezi
So unasikiaje ukitembea?
Sasa
Shika mikono yako hapa mbili, yote mbili. Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, nabariki mama mbele zako. Na mfungua tokana na arthritis kwa jina la Yesu Kristo. Miguu yake, nyama yake ukaifanya wepesi, mishipa yake ukaifanya wepesi, magoti yake na ankles zake kwa jina la Yesu Kristo. Baba ukafungua ukamtendea, rehema zako na neema yako zikaza kwa juu yake. Kwa jina la Yesu Baba na kuamini, sema amina.
Amen.
Tembea kidogo pole pole mpaka hapa alafu rudi hapa. Wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩhana tawe, nĩwĩkĩte wega. Ukitembea unasikia namna gani?
Nikitembea nasikianga kama kiuno kinatoka.
Na sasa unasikiaje?
Sasa hii nimeanza kusikia, nimeanza kuja.
Ukitembea unasikiaje sasa umetembea?
Sasa hivi vile nimetembea, nimeanza kusikia uchungu ikienda.
Umesikia ile uchungu unasikiaga ukitembea?
Hapana, sasa saa hii imeanza kukua kidogo.
Unataka ishe kabisa? Funga macho.
Nataka ishe kabisa.
Wekela mikono kwa kifua. Wekela mikono yako kwa kifua, funga macho. Kwa jina la Baba, kila pepo aliyetumwa kwa mwili wako kukutesa na gonjwa la arthritis afe na ondoke ndani yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amen.
Tembea tena mpaka pale na urudi hapa. Wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩhana tawe. Wekela mikono tena kwa kifua. Arthritis na kunenea kutoka kwa kiuno kwenda chini kwa nyayo zake, ondoka, uachilie haya maisha. Kwa
Kwa jina la Baba na la Mwana akasema amina.
Amen. Saa hii niko sawa sasa. Singeweza kuinama, singeweza kutembea, mguu iwezi kawacha ingine.
Sasa imeachana.
Nimeachana.
Kila mguu inatembea kivyake. Na ndiposa nikasema akaponea nyumbani utaponea hapa, utukuze Mungu. Imekuwa miaka ngapi?
Arthritis imenikula kwa miaka 3.
Miaka 3. From today tumetangazia arthritis ife ndani yako na ndani ya maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu sema amina. You are free and free indeed.
Amen. Amen.
Amen.
Naitwa Moses Kieko kutoka Thika, lakini kwetu ni Nakuru Njoro.
Yeah. Nakuru Njoro.
Yeah.
Unakaa Thika.
Thika ni kazi tu.
Sasa umesema shida ni gani nakusumbua?
Shida ni macho na pressure na ulcers.
Macho, pressure, ulcers.
Na pressure na ulcers.
Tuanze kwa macho. Inakusumbua na njia gani?
Macho kama saa hii nikitoa nasikia kizunguzungu. Yaani
Hebu miwani.
hiyo miaka yote sijaikaa bila goggles.
Ulijua miwani ukiwa mtoto? Wa miaka ngapi?
Yes. 4.
Miaka 4. Sasa uko miaka ngapi?
Saa hii niko 30.
So umevaa hii miwani miaka 26.
Yes.
Na sasa umetoa unasikia kizunguzungu.
Saa hii nasikia kizunguzungu.
Kizunguzungu natolewa hapa. Funga macho. Be thou set free in Jesus name. Sema amina.
Amen.
Angalia mbele. Sasa unasikia nini?
Hey.
Utaenda. Sasa unasikia nini?
Yes. Sasa imeondoka hiyo kizunguzungu. Kizunguzungu imeondoka.
Imeenda wapi?
Imeondoka kabisa, sisikii kizunguzungu.
Macho unasikiaga nini ndani?
Macho shida.
Yaani miaka 26 from the age of 4 to the age of 30.
Yes. Yeah.
Miwani ndio hii. Hii ni ya pesa ngapi kwanza?
Miwani. Hiyo ni 8,000.
5,000.
8.
8,000.
Yeah.
Ya pesa ya kulipa nyumba inaenda kwa miwani.
Inaenda kwa miwani.
Sasa macho unasikia namna gani saa hii tunapoongea?
Sasa inafanya mpaka nikuliona na kichwa na bado sasa last year 2020 ndio sasa ilifanya pressure yangu ya mke.
Funga macho. Hii miaka ni mingi. Funga macho. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Tatizo la macho naling'oa na kutangaza uhuru wake. Roho ya kuvalishwa miwani nimeiondoa. Takasa macho haya Mungu wa Israeli. Takasa mwili wake kwa ujumla kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa zake. Nimetangaza tatizo hili vile ameamini akaja hapa lifike mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu sema amina.
Amina.
Angalia. Unasikia namna gani?
Hiyo kizunguzungu imetoka kabisa. Imetoka.
Na macho ukiangalia watu unaona nini?
Macho nikiangalia watu bado naona, lakini sasa wakati nikikuja hapa kama nikitoa miwani ama wakati hata niko kwa nyumba nikitoa miwani huwa kitu ya kwanza nasikia kizunguzungu.
Na sasa imeenda.
Saa hii imeenda. Kitu ya pili, yani unaona, yani yoni mbali.
Uone baada saa hii unaona aje kule nyuma wazee wakiongea?
Saa hii naona mzuri.
Hakuna kitu ambacho inafichika kwako.
Hapana.
Ukiangalia mwangaza unasikiaga nini?
Mwangaza nikiangalia mara mingi hiyo inatoa nini? Inatoa machozi. Nasikia kujikuna.
Kabla niombee bibi yako, utoke nje mpaka kwa stairs, utembee na hapo alafu urudi, sawa sawa.
Sawa.
Nimekupea dakika 3. Amina. Shika hii. Tupigie Bwana Yesu makofi. Sasa umetembea huko nje.
Hata sisikii kitu.
Wewe.
Kwa macho hiyo.
Pigieni Bwana Yesu makofi kidogo.
Kwa macho hiyo shida imeenda kabisa.
Tutaambia Mungu namna gani? Unajua, this is not just healing, this is a miracle. Kwa nini nasema it is a miracle? Kuvaa miwani tangu class 4 uende class 5 mpaka class 8, tena uende mpaka form 4, uende college, uende kazi, upate msichana, uchumbie, uoe, uzae watoto wawili, bado miwani kwa macho. But today,
Yeah.
your liberation has come.
Yeah.
Yaani umetembea kwa jua huko, kwa mwanga mwingi, but no problem.
Yeah. Yeah, na kitambo nikitoa tu hivyo, hata nichungulia dirisha hivyo nasikia kizungu.
Sasa umeangalia watu huko ukafurahia huko nje.
Kabisa nimeangalia.
Yaani hakuna kinachokutatiza.
Hakuna.
Utaambia Mungu namna gani?
Niambia Mungu asante. Sasa ile kitu imebaki ni kukuliwa na kichwa tu.
Kukuliwa na kichwa. Unasikiaje kwa kichwa?
Kichwa inanikula.
Wapi?
Inanikulia hapa. Inanikulia.
Hivyo tu. Mungu wa Israeli. Vile amemfungua mke wako kwa kichwa, hiyo ndio ikufungua. Sema amina.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Sikiliza kichwa chako.
Imeenda. Imeenda.
Wapi?
Imeenda kwenye ilitoka.
Imeenda kwenye ilitoka.
Amen. So I bless your family, I bless your life in Jesus name.
Amen.
From today, Mungu wa Israeli ajitukuze kwa maisha yako.
Yeah. Yeah.
Kazi yako ipanuke, njia zako zipanuke.
Amen.
Amina.
Nataka sasa nikuwe muumini wa hii kanisa.
Utakuwa muumini wa hii kanisa.
Kwa hivyo nataka kuokoka saa hii.
Wewe, hebu sikizeni maneno hapa. Kumbe hajaokoka. Niliwaambia mapema hapa, kupona sio kuokoka, kupona ni imani. Sasa unaamini unapona, then sasa hii ni maajabu. Bibi ameokoka.
Yes.
Wewe. Sikizeni maneno mazuri hapa. Bibi kwanza amesema acha kwanza nijaribu Mungu wako. Kama ni Mungu nitaokoka. Bwana asifiwe sana. Si wasema kwanza amegojea zote ziishe. Eh? Shida ya macho miaka 26 imeisha. Maumivu ya kichwa yakaisha. Sasa kaona kilichosalia ni hiyo Yesu atembee na mimi. Tusemeni amina. Sema Bwana Yesu, naja kwako, nakiri makosa na dhambi zangu.
Bwana Yesu, naja kwako, nakiri makosa na dhambi zako.
Kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake.
Kuanzia leo nimekataa na kazi zake.
Nimekubali wokovu, nimekubali msalaba.
Nimekubali wokovu, nimekubali msalaba.
Kutoka tarehe ya leo nimekubali wokovu katika Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeokoka na kuamini.
Kutoka tarehe ya nakubali wokovu katika Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeokoka na kuamini.
Sema amina.
Amen.
Tukuite namna gani?
Mary Awino.
Unasumbuliwa na nini?
Mkono na mguu.
Inakusumbua na njia gani?
Inauma.
Inaumia wapi?
Kuanzia mabega mpaka hizi na huku chini.
Unasikiaje huku kwa mabega?
Nasikia iko na uchungu
mwingi. Uliambiwa ni nini?
Sijui ni nini nileta.
Ukinua unasikia nini?
Siwezi inua juu.
Tangu lini?
Miaka 1.5.
Shikanisha hiyo mikono. Shikanisha mikono yote miwili. Shikanisha. Baba Mungu wa Israeli, nabariki mama mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza tatizo la hili mikono likaondolewa. Mungu ukamwondolea uchungu kwa jina la Yesu. Mrehemu, muonekanie Baba mbinguni katika jina la Yesu, na miguu yake ukaanza kufungua kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Hebu sikiliza mkono wako na unasikia nini?
Inatembea.
Ina uchungu.
Uchungu imeisha.
Ulikuwa unasikia uchungu wapi? Kwa mabega ulikuwa unasikia nini?
Kwa mkono kuanzia juu mpaka kwa vidole.
Sasa unasikia nini mpaka kwa vidole?
Sisikii kitu.
Hiyo uchungu imepotea. Na mguu ulikuwa unasikia wapi?
Mguu kuanzia mguu peke yake hiyo round.
Hebu fanya mikono namna hii. Mikono ufanye namna hii. Unasikia nini?
Hakuna.
Hakuna. Na imekuwa tangu lini?
Mwaka 1.5.
Na miguu unasikiaje?
Mguu bado iko na uchungu kidogo.
Gani?
Chini.
Kwa nyayo.
Pale pa
Makanyangio. Funga macho. Baba, nabariki mama mbele zako, makanyangio yake na bariki na kutangaza akafunguliwa kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Tembea mpaka pale alafu urudi. Kuja. Unasikia namna gani sasa unapoitembeza?
Nasikia iko sawa.
Na ulikuwa unasikiaje ukikanyangia makanyangio?
Nilikuwa nasikia uchungu.
Kutoka leo na hata milele nimekufungua kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
You are free and free indeed. Karibu sana. Tukuite nani?
Naitwa hapa Tiambani.
Kutoka pande gani?
Natoka Vihiga.
Na Nairobi?
Nairobi hapa nakaa hapa Mzulwa.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na hii mguu sirangi usiku yote na umanga sioni usingizi usiku.
Usiku hapana lala.
Bado lala.
Na sasa unasikia ikiwaje?
Sasa mali ingia mlango hii sasa inakuwa baridi.
Haya, sikieni vizuri.
Umi sasa. Nilifurahia sasa, nilikuona jana kwa TV ulikuwa na ubiri mzuri, sema leo mpaka nikuje kanisani.
Mnasikia vizuri? Mzee anakiri na kusema ya kwamba huwa anakaa na uchungu kwa mguu full day, full night. Lakini wakati aliingia na ile mlango, mguu imekuwa baridi. Kumaanisha nini? Ile baridi sio baridi ya baridi yenye iko. Hiyo baridi ya kutoka huko juu. Kumaanisha ile shida imeondolewa. Tuseme ni amina. So sasa unasikia namna gani kwa mguu?
Nasikia sasa mzuri.
Baridi ile iko.
Baridi sasa naona sasa mtalala mzuri. Sasa usingizi ndio itakuja.
Uko miaka ngapi?
Miaka ni 67.
Kimbia mpaka pale alafu rudi hapa. Kimbia kidogo hivyo. Namna hiyo. Kumbe naweza kushinda pia, ongeza kidogo. Ongeza kidogo nione kama unaweza nishinda.
Iko mzuri. Iko sawa sawa.
Na imekuwa namna gani?
Ilikuwa nauma hata kufanya mnaiko ya shida sana.
Kukunja tu?
Kukunja tu saa yote ndio shida shida.
Na vile umekuja kanisani bila kuombewa imekuwa baridi na hiyo baridi ikaenda na ukapona.
Sasa ninaona inapona sasa.
Hata ukikimbiza hujasikia kitu.
Nasikia hakuna kitu.
Na imekuwa muda kiasi gani?
Sasa iko sawa sawa.
Utaambia Mungu namna gani?
Naambia Mungu asante.
Na utulie kwa nyumba ya Mungu.
Natumia kazi ya Mungu sana.
Tutumikie Mungu.
Na sitakuacha. Takuja.
Utakuwa kama Ruth na Naomi.
Ndio.
Karibu sana kwa nyumba ya Mungu na uzidi kumtumikia.
Asante. Asante.
Amina. Tukuite nani?
Rose.
Rose nani?
Muthoni.
Umetoka pande gani?
Kaura Junction.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Niko na ulcers.
Ulcers. Na nini ingine?
Kuganda miguu kutoka hapa kurudi chini.
Kutoka kwa magoti kwenda chini unaganda na ulcers. Unasikiaje kwa tumbo saa hii?
Ni hapa ndio inakuanga na uchungu.
Saa hii unasikia nini?
Kidogo tu.
Wekelea mikono mbili. Mungu kakuondolea ulcers leo na hata milele. Sema amen. Sema amen. Sikiliza tumbo lako. Unasikiaje?
Niko sawa.
Ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Niko nasikia uchungu hata kama nimekaa niko nafanya hivi.
Lakini sasa imetulia. Imekusumbua muda kiasi gani?
Kutoka ile siku mzee alianza kunisumbua.
Usijali, for today I set you free na isirudi tena. Sema amina. Nimefungua miguu yako toka kwa magoti kwenda chini, hali ya kuganda iondoke saa hii kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Fanya mazoezi namna hii. Unasikia namna gani sasa?
Niko sawa.
Ulikuwa unasikiaje ukitembea ama ukifanyisha mazoezi?
Inagandanga pasta, nasikia kijoto mpaka inabidi najifunguanisha.
Na sasa unasikia nini?
Niko sawa.
Na isirudie tena ni tatizo, kuganda iondoke kikamilifu na hiyo shida ya asasi iondoke kikamilifu. Amina. You are blessed, you can sit. Tukuite nani?
Naitwa Helen Mbugwa.
Kutoka wapi?
Natoka Kangemi.
Unasumbuliwa na nini?
Mi tumbo yangu hii huwa inafura. And then unafika mahali nasikia inauma huku chini sana.
Sasa unasikia namna gani?
Fika usiku, karibu saa 9 nijikunja kabisa, hii uti wa mgongo unauma vibaya kabisa.
Sasa unasikiaje sasa tunapoongea nawe?
Sasa siumwi na uti wa mgongo.
Iliacha lini?
Sasa ile nilikaa hapa tu, alafu
Kwani kuna nini huko kwenu? Tupigie Bwana Yesu makofi. Yaani watu wengi wanakuja hapa wanasema ya kwamba tangu alipoingia hapa ilinyamaza. Kumaanisha hapa ndani kuna kitu. Ndiposa nikasema kwamba mafuta haya nimekupatia ni ya madhabahu haya na yaliyo ndani yangu. Kwa sababu kuna madhabahu, kuna mafuta Mungu ameachilia kwa haya madhabahu na kuna mafuta bado nimeyabeba. So uliingia uti wa mgongo ukanyamaza.
Nikanyamaza. Alafu then hapa
Hata hebu inamisha usikize vizuri. Inamisha ya kwanza usikilize vizuri. Hata mimi nashukuru Mungu wa haya madhabahu. Hata mimi kama naweza gonjeka ananiponyea tu hapa. Unasikiaje?
Iko sawa.
Na ilianza kuuma lini uti wa mgongo?
Hii mgongo imeuma muda mrefu sana kozi.
Miaka kama ngapi?
Ni kama miezi 8 hivi.
Ehe, na hiyo ingine umesema ni gani?
Hapa hivi napo inakuja inafura, then naonekana ni kama niko pregnant, then na bleed sana.
Ehe. Ehe. Sasa unasikiaje? Hali iko namna gani?
Nimetoka nikaenda haja ndogo, kurudi nikasikia kumepungua kidogo.
Ehe.
Sasa hapa chini hapa.
Tumbo. Ehe.
Kwa umbali tu.
Sasa unasikia nini? Pale chini.
Ni hapa ni ile uchungu, ni kama
Pashike. Sema asante Yesu kwa kuniponya.
asante Yesu kwa kuniponya.
Sema amina.
Amina.
Pafinya mara tatu. Unasikiaje?
Kuko sawa?
Kuko sawa. Na kusirudi tena kuwa na tatizo. Na imekuwa kwa muda kiasi gani?
Eti?
Imekuwa kwa muda kiasi gani?
Ayo, karibu miezi 3 hivi.
Isirudi tena kwa jina la Yesu. Semeni amina.
Mimi naitwa Helen.
Unataka Mungu atende jambo gani? Unasema miguu sasa unasikia namna gani? Miguu sasa unasikia namna gani?
Mzito na uchungu.
Na ilianza lini?
Juzi jioni ndio nilisikia uzito uzito, jana ndio ilikuwa zaidi kabisa.
Funga macho. Sema Bwana Yesu, unifungue miguu yangu leo na hata milele.
Bwana Yesu, unifungue miguu yangu leo na hata milele.
Sema amina.
Amen.
Tembea mpaka pale alafu rudi hapa. Pale alafu rudi hapa. Ongeza kaspidi kidogo. Endelea tu, endelea tu. Be thou free and free indeed. Semeni amina.
Amen.
Unasikia namna gani ukitembeza?
Saa hii nasikia tu unaenda kutoka huyo uzito.
Huyo kitu naenda kutoka.
Lakini kikanyanga nasikia ni kama niko na sponge.
Unasikia aje sasa ile uzito?
Uzito imefungua, iko light, iko light miguu.
Iko aje? Iko uzito ile?
Haiko uzito sasa.
Sasa unasikia aje?
Niko sawa.
Hebu kimbia sasa, ulikuwa unatembea, kimbia kidogo. Namna hiyo. Tupigie Bwana Yesu makofi. Nimeona ukiwa shule ulikuwa unaenda 100 meters.
Je, umesema sasa unasikia maana gani ukitembeza namna hiyo?
Sasa hii nasikia vizuri.
Na uendelee hivyo na isirudi tena, sema amina.
Amen.
Unakaa pande gani?
Kitengela.
Oh, mbali. Mungu wa Israeli. Vile umekanyanga hatua kutoka Kitengela na umekanyanga hapa. Nimesema tatizo la miguu yako lifike mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, sema amina.
Amen. Amina.
Enda ukafurahia Mungu.
Jina naitwa Robert Mainge.
Mainge, karibu.
Mimi nimeona hii mambo kwa TV na nikakuwa interested.
Amen.
Nimesumbuka kutoka 207 hata Loliondo mimi nimekwenda
Yeah. Kukunywa kikombe ya babu.
kukunywa kikombe ya babu, lakini sikufaidika.
Amen.
Mpaka wakati nimesumbuka sana, nimeenda Ukambani, Kitui, wapi.
Kwa uganga uganga tu.
Mimi ndio nikukuona kwa TV, nikasema sasa hapo kwa Yawe ndio mimi nitakwenda.
Ukasema nikukanyange hapa. Sasa hivi umesema hapa, ile kitu inakusumbua ni gani kwa mwili wako?
Huku kwa Mbega mimi nakuwa nachoka. Kama vile nimekuja kutoka saa 4 na keti hapa, sasa hapa nasikia ni kama nimeweka gunia ya viazi. Sasa unaona kama hapa nyuma kwa shingo, hata nasikia inataka kupanda kwa kichwa.
Yeah.
Hata kuna
Wekelea mkono hapo nyuma mahali unaisikia. Funga macho. Kwa jina la Baba natangaza kufunguliwa kwa mgongo wako. Kila ina mizigo mizito uliyobebeshwa ikaondolewa kwa mwili wako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Toa mkono hapa. Sikiliza hapa uniambie unasikia namna gani.
imekuwa ruhusa, hakuna uchungu.
Na ile mzigo kitu ulikuwa unasikia inapanda unaisikia tena.
Ile nilikuwa nasikia kama gunia ya viazi, sasa hakuna.
Na hapa kwa kifua unasikia nini?
Hata hapa hakuna kitu.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Nilikuwa nasikia uzito hata hapa kwa roho, nikisikilia nasikia uchungu.
Na sasa unasikia namna gani?
Sasa sisikii kitu.
Kuna from now and forever be thou set free. Semeni amina.
Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Franzuki, kutoka wapi?
Kutoka Kitheuni.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Na pneumonia.
Inakusumbua kwa njia gani?
Nikipumua inanidunga.
Ukipumua unasikia unadunga dungwa kuanzia lini?
Last year yote.
Last year mpaka saa hii. Ukipumua unadungwa. Na unakaa wapi Nairobi?
Bahati.
Bahati. Funga macho. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa dada mpendwa, naamrisha pneumonia condition ikatoka ndani ya nyama yake, mishipa yake na mifupa yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amen.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Sasa pumua ndani utoe nje kwa nguvu. Ingine ya tatu. Unasikia namna gani ukipumua?
Iko sawa.
Imeachilia zaidi ya mwaka moja. Na from today nimekuseal. Ugonjwa wa pneumonia usipopatikana ndani yako wala ndani ya uzao wako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina.
Amen.
You are free and free indeed. Tukuite nani?
Elias.
Ya?
Elias Shilao.
Elias nani? Shilao, kutoka wapi?
Kitengela.
Nini nakusumbua?
TB.
Unasikiaje kwa mwili wako?
Weak.
Na kifua?
Ayu.
Mwili nasikia iko nyonge. Na nini ingine?
Mwili tu.
Mwili nasikia ikiwa tu nyonge.
Yeah.
Wapi na wapi sana?
Mwili yote tu.
Nini huwezi fanya?
Unaweza fanya kazi but unaishiwa nguvu. Yeah.
Nini ndio nauliza, nini hauwezagi kufanya?
Mi kazi yote nafanya. But ile weakness.
Mwili inakuwa weak. Leta hii mikono mbili, shika hapa. Yote mbili. Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, nasema Baba Mungu wa Israeli, nasema ni asante kwa ndugu mpendwa, nambariki mbele zako na mfungua mbele zako. Kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo zake, tia mifupa yake nguvu, nyama yake nguvu, maso zake nguvu kwa jina la Yesu. Madhabahu ya giza kavunjika, baraka zako zikawa juu yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Amen. Tembea mpaka pale alafu rudi hapa majestically, alafu rudi tena. Unafanya mazoezi kidogo, unasikia how the body is. Mungu akupatie ka glucose kidogo kwa damu. Semeni amina.
Amen.
Unasikia namna gani ukitembeza mwili yako?
Iko poa.
Ulikuwa unasikiaje mbeleni ukitembea yani?
Ukitembea uko flexible.
Na ile
Ukifanya kazi.
sasa unasikiaje? Kuna ile uzito ulikuwa unasikia ama unasikia tu uko sawa? Ile unyonge unaisikia sasa?
Nasikia niko sawa.
Unyonge imeisha.
Yeah.
Mimi nataka ukafanye kazi leo na hata milele, usisumbuliwe na ugonjwa wa TB usiwaishika mwili wako tena. Amina.
Naitwa Sharon Chemweno.
Unasumbuliwa na nini?
Na tonsils tangu nizaliwe.
Miaka ngapi?
Tangu nizaliwe. 24.
Umekuwa nazo tangu uzaliwe.
Eh.
Ukienda hospitali wanasema nini?
Hakuna.
Hakuna kitu wanasema.
Eh.
Funga macho. Baba, natangaza tonsils zile zikanyauka. Baba, ukapatia uhuru wake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Sasa shika huku usikilize, uniambie unasikia namna gani. Unasikia nini?
Hakuna.
Na zilikuwa tangu lini?
Eh, tangu nizaliwe.
Miaka ngapi? Uko miaka ngapi saa hii?
25 years.
Kwa hivyo tonsils umekuwa nazo miaka 25 hapa kwa koo lako. Na sasa umeshika hakuna.
Eh, tangu eh,
Zinakuwa ngapi?
zilikuwa mingi.
Zilikuwa vitu mingi zimefura pale. Na sasa ukishika unasikia nini?
Eh, hakuna.
Hata moja.
Hakuna.
Zimeondoka.
Yes, zimeondoka.
Utaambia Mungu namna gani?
Asante.
Imeleta mkono. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nabariki dada mbele zako na muombea kibali na ushindi. Ukamfunga Baba Father, ukamfunga Baba mbinguni kwa jina la Yesu Kristo ndio maana kuamini. Sema amina. You are blessed, you can sit. Ametenda mema. Huyu Yesu, karibu ndugu yangu.
Asante.
Tukuite nani?
Naitwa James Irungu kutoka Huruma.
Irungu kutoka wapi? Unasumbuliwa wapi kwa mwili?
Mguu yangu iko na kidonda imekaa kama miaka 3.
Inasumbua na njia gani?
Inakuwaga inachoma choma saa zote. Kwanza nikisimama
Sasa unasikia namna gani?
nasikia ikichoma kidogo kidogo.
Iko wapi?
Iko hapa kwa mguu.
Hata usifunue haina shida. Bora iko hapo. Unasikia inachoma choma. Na ilianza miaka 3 iliyopita.
Miaka 3 iliyopita.
Ishara ni kwamba ikiacha hiyo kuchoma within the next 3 days ikauke. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Funga macho. Baba Mungu uliumba mbingu na nchi, naachilia moto wa utakaso kwa hicho kidonda, nikitangaza Mungu ukamwondolea teso hili kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Sasa thiĩ nginya harĩa, enda pale alafu rudi hapo. Kwa jina la Yesu. Be thou set free now and forever. Amen. Kuja hapo ndugu yangu, sikiliza sasa kidonda, unasikia nini pale kwa kidonda?
Sasa kametulia.
Kametulia sasa. Enda ukashukuru Mungu na muishie milele na milele.
Kametulia.
Amina. You are blessed. Na ikauke within 3 days. Amen.
Naitwa Haron Dongo kutoka mtaa wa Huruma.
Kutoka wapi? Nini inakusumbua kwa mwili wako?
Kuna hapa hivi pana umanga
Wapi? Kwa paja?
hapa kwa kiuno kidogo hapa.
Kwa kiuno. Ehe.
Na inaniumanga saa zile naendesha gari.
Wewe ni dereva.
Mimi ni dereva.
Sasa unasikia ikiwa namna gani?
Saa hii nasikia tu kuna baridi huko ndani.
Ehe.
Vile sijui ni nini.
Ilianza saa ngapi?
Inaanzanga tu masaa ya asubuhi.
Hiyo baridi.
Hiyo baridi.
Shika pande hii ingine. Baba Mungu wa Israeli, natakasa kiuno chake.
Amen.
Ile je baridi anasikia ndani yake ikaondoka, na Mungu karejesha afya yake inavyopaswa kuwa. Semeni amina.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Sasa sikiliza pande ile unaambia unasikia namna gani?
Sina baridi.
Imepotea.
Imepotea.
Na imekusumbua muda kiasi gani?
Miaka 5 sasa.
Miaka 5. Pande hii imekuwa inauma. Akiendesha gari mara baridi inaingia kama vile alikuwa anaisikia.
Yes.
Lakini vile ile baridi imeondoka saa hii, ile ugonjwa imeisha na itakusumbua tena.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Karibu sana. Jina tukuita nani?
Asante. Jacqueline Okana.
Umetoka pande gani?
Nimetoka sehemu za Kibera.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Nasumbuliwa na moyo, nasikia moyo ukiuma kutoka mwezi wa 11.
Moyo unauma tangu Novemba. Unasikia nini kwa ndani?
Nasikia ni kama inakaa hivi. Sasa nikipumua.
Umetoka pande gani?
Kibera.
Uliwahi kuja tena?
Niliwahi kuja.
Ulinielezea?
Hapana. Wakati nilikuja tu nikieleza, nikiwa kwa kibarua huwaga nasikia sauti ya mtu, lakini wakati uliniombea iliisha.
Ulinyamazia? Ulikuwa unasikia sauti ya mtu aina gani?
Nilikuwa nasikia sauti ni kama bosi ananiita, nikimuuliza anasema hajaniita.
Alafu ulipokuja ikaisha.
Nilipokuja ukaniombea ikaisha.
Ulikuja lini? Ilikuwa lini?
Ilikuwa mwezi wa 9 na mwezi wa 9.
Last year. Saa moyo unataka tutibu.
Sasa huu moyo sijui shida ni nini, alafu tena Thursday tena nimesikia ikishika kabisa.
Haisikujalishe, hiyo sio issue yako, ni issue ya madhabahu. Wekelea mikono kwa kifua.
Alafu na hapa hivi. Sasa hii ndio nimeanza kusikia nikibanwa hapa hivi.
Kubanwa kwa hiyo ni attack. Wekelea mikono kwa kifua. Yote mbili. Mikono mbili. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, nafungua kifua chake toka na kila attack, moyo wake na kila attack na bega lake. Semeni amina. You are free indeed. Sikiliza kifua chako.
Iko sawa.
Unasikia namna gani sasa?
Iko sawa, imeachana.
Ulikuwa unasikia nini ndani?
Nilikuwa nasikia ni kama inakaa hivi. Ni kama kufura.
Kama imefungana. Na bega ulikuwa unasikia nini?
Hapa nilikuwa nasikia ni kama mbavu zimebana pia.
Na saa hii?
Saa hii zimeachana, sisikii uchungu.
Utaambia Mungu namna gani? Utaambia Mungu namna gani?
Nitashukuru Mungu kwa kazi yake.
Enda ukashukuru Mungu wako. Semeni amina.
Amen.
You are blessed.
Asante.
You can sit. Basi mpenzi mtazamaji, umetazama kwa macho yako
Hao ni wapendwa tu kama wewe waliochukua hatua ya imani wakaja kanisani. Mwenyewe umetazama kile ambacho Jehova aliweza kuwatendea, nami naamini ya kwamba majira yako na wakati wako umepata kufika. Kile ambacho hata walitendewa, mkono wake Bwana ukaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nimekuja nikutangazia siku ya leo, haitapita siku nyingi kabla Jehova atende mabadiliko, ayalete mabadiliko hata katika maisha yako. Waliopigana na wewe, waliopigana maisha yako, nimekuja nikutangazia siku ya leo, wakati wao umefika, wakapata kuaibika, maana Jehova Mungu wa Israeli ataenenda kupigania maisha yako. Nimekutangazia katika neno. Hebu angalia walioteka Lutu na mali yake, wakateka Lutu na watoto wake, wakateka Lutu na bibi yake, wakateka Lutu na mifugo wake, wakateka Lutu na chochote alichokuwa nacho. Wakati Abrahamu aliingia katika vita akamkomboa mtoto wa ndugu yake, waliachwa katika aibu ama wakaachwa katika mauti. Maana Abrahamu hakuenenda kucheka na wao, alienenda katika vita akamkomboa mtoto wa ndugu yake. Na nimetangaza siku ya leo, sijakuja nicheke na maadui zako, nimekuja nipigane na wao wanaopigana afya yako, nimekuja nipigane na wao wanapigana na kazi yako, nimekuja nipigane na wao wanaopigana watoto wako, nimekuja nipigane na wao wanaopigana na kazi yako, nimekuja nipigane na wao. Na ninatangaza siku ya leo, mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nimekuja nitangaze siku ya leo, mkono wake Bwana utaenenda kuonekana katika nyumba yako. Nimekuja nitangaze siku ya leo, kilio chako kitafika mwisho. Machozi ambayo umekuwa na mwaga, nimekuja nitangaze mwisho wake. Kile ambacho umekuwa unalia, nimekuja nitangaze mwisho wake. Walio wagonjwa katika miili yao, nimekuja nitangaze siku ya leo, mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Uponyaji wako utaenenda kushuka siku ya leo. Haijalishi ni gonjwa gani limekuwa linakutesa, Bwana amenituma siku ya leo nikaweza kupigana na kila hali napigana wewe. Walio wagonjwa diabetes, ninakuona mahali ulipo na natangaza neno moja, wacha na mkono wake Bwana ukapate kushuka juu yako. Pokea na uponyaji wa ugonjwa wa sukari. Nimetangaza siku ya leo ukarudi katika normal rate, ukarudi katika normal reading katika jina la Yesu. Nimekataa roho ya diabetes katika mwili wako, nimekataa roho ya diabetes katika damu yako katika jina la Yesu. Walio wagonjwa HBP, nimekuja niachilie neno, nimekuja niachilie uponyaji. Nimetangazia HBP, ondoka katika mwili, achilia huyo mpendwa, yafungue maisha yake, yaachilie maisha yake katika jina la Yesu. Walio wagonjwa mifupa, umegojeka arthritis, yani kutembea ni shida, kukunjua vidole ni shida, nimeachilia neema popote ambapo natazama, pokea uponyaji wako, pokea kufunguliwa kwako. Wanaoteswa na majini, wanaoteswa na mapepo, nimekuja niachilia neema popote unapotazama, we pokea ukombozi wako, pokea kufunguliwa kwako. Wanaota ndoto mbaya, nimekuja nitangaze ukafunguliwa siku ya leo. Utaota ndoto za mbinguni, sio ndoto za majini. Utaota ndoto za mambo mema, sio mambo machafu. Nimetangaza siku ya leo, ni wakati Jehova akafungua wapendwa, ni wakati Jehova akapigania watu wake, kama vile Abrahamu alipigania mtoto wa ndugu yake. Nami Jehova amenituma siku ya leo akaniambia, nabii, kimbia kwa watu wangu, enda ukapigana vita vyao. Nami nimetii sauti yake Bwana, nimeshuka katika maisha yako nikapigana vita vyako. Nami natangaza siku ya leo, kufunguliwa kwako kumefika, kuwekwa huru kwako kumefika, maana Jehova hawezi akanituma kama hajapanga kukufungua. Na ndiposa nikakwambia usiachwe nyuma, nimekupatia nambari yangu, we nipigie simu, we nielezee, tukaombe pamoja, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Hakuna jambo lililo ngumu, kile kinahitajika, inua imani yako, njoo kwake Bwana akategua kila mitego iliyowekwa kinyume cha maisha yako. Na ndiposa nikakwambia Monday to Friday huwa niko kanisani, njoo tukae chini pamoja, njoo tuombe pamoja, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Nikakwambia tena, Jumapili ikifika usiwe wa kuachwa nyuma, njoo tukaweza kuabudu, njoo tukaweza kuomba, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Kila ninasema ni kimoja tu, chukua hatua ya imani, amini ya kwamba wakati wako umefika, Bwana akukomboe. Wakati wako umefika, Bwana akakufungua. Kilio chako kifike mwisho, machozi yako afike mwisho, na mkono wake Bwana ukaenenda kuonekana juu yako. Nimekuja nitabiri siku ya leo, maisha yako yataenenda.
Kubadilika, biashara yako itaenda kuinuka, kazi yako itaendelea kuinuka, watoto wako watabarikiwa, wajukuu wako watabarikiwa, nyumba yako itaenenda kuinuka katika jina la Yesu. Nimekuja niongee nawe, kila siku ni madawa, hata kwa nyumba yako watoto ni wagonjwa, mama ni mgonjwa, baba ni mgonjwa. Nimekuja niachilie neno hata ndani ya nyumba yako, na nimelaani kila magonjwa yanayotesa watoto wako, nimelaani kila magonjwa yanayotesa huyu mzee, nimelaani kila magonjwa yanayotesa huyu mama, na nimeachilia neema, nimeachilia kibali, nimeachilia uponyaji, nimeachilia ukombozi katika jina la Yesu. Bwana anasema hivi, hii ndiyo siku yako ya kufunguliwa, hii ndiyo siku yako ya kuwekwa huru. Amini ya kwamba Jehova ametumana akabadilisha hali, akabadilisha maisha yako, akaponya nyumba yako katika jina la Yesu. Nimetangaza siku ya leo, kilio kinafika mwisho, machozi yanafika mwisho, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana, baraka zake Bwana zitaenenda kushuka, na nyumba yako siku ya leo itaenenda kubadilika. Nimesema siku ya leo Bwana amenituma kama vile akatuma Abrahamu ayakomboe maisha ya Lutu. Bwana hajatuma Abrahamu siku ya leo, ametuma Nabii Maina akatamka neno juu ya maisha yako, na hakika siku ya leo maisha yako yatapona, njia zako zitafunguliwa. Kile tu kinahitajika, jiunganishe na huyo nabii aliyetumwa katika maisha yako akapate kuyakomboa. Hebu angalia Lutu, alikuwa ni mtoto wa ndugu ya Abrahamu, na ndiposa walikuwa wameunganishwa pamoja. Nami Mungu amenituma, hatujaunganishwa katika damu, tumeunganishwa katika imani. Wewe amini tu Jehova amemtuma mtumishi wake akatamka katika maisha yako. Nami natangaza siku ya leo, tukiunganishwa katika imani, maisha yako yatapona, njia zako zitafunguliwa, na kibali chake Bwana kitaenenda kuonekana juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nimekutamkia baraka, nimekutamkia ushindi katika jina la Yesu. Nimekutamkia baraka, nimekutamkia ushindi katika maisha yako. Kile ambacho kimekuwa ni tesi, kile ambacho kimekuwa ni sumbua, nimekuja niachilie mkono wa Bwana ukapate kushuka juu yako katika jina la Yesu. Umekombolewa siku ya leo, umewekwa huru siku ya leo, lakini nakuachia jukumu moja. Wewe ni mpendwa, uko pale kwa nyumba, shetani amekuwa anapigana wewe. Bwana amenituma siku ya leo, kama vile nimekuambia, akamtuma Abrahamu kwa maisha yake Lutu, naye Mungu ametuma mimi Nabii Maina, nikaingia kwa nyumba yako, nikaingia kwa biashara yako, nikaingia kwa kazi yako, nikaingia kwa watoto wako, nikaingia kwa afya yako, nikalitangaza neno lake Bwana. Kile nahitaji ni kimoja siku ya leo, chukua simu yako, wacha tujuane, naandikia ujumbe, nipigie simu, nikaingia katika maisha yako, hata katika njia ya imani, nikatamkia neno biashara yako, nikatamkia neno kazi yako, na hakika kuanzia siku ya leo maisha yako lazima yatabadilika. Nambari yangu ya simu ndiyo hiyo, wacha tunene pamoja. Naenda kumalizia kipindi, na naamini ya kwamba baada ya hiki kipindi sitafanya jambo lingine, itakuwa ni kuomba na kuongea na wewe. Na ngojea simu yako, na ngojea ujumbe wako. Mungu ameniita kama mtumishi wake, nikaomba na watu wake, na ndiposa nakwambia baada ya hii program siendi kupumzika, nataka niingie katika uwanja wa maombi, nikaweza kunena jambo moja juu ya maisha yako, na hakika Mungu aliyenituma atayaponya, atayabadilisha maisha yako. Nikimalizia nikwambie mara tena, majina yangu ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi.
Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nao stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako.
Kisha nimekuambia jambo moja, usikose katika ibada ya Jumapili. Njoo tuabudu, tuombe, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nikikuaga nikwambie, Mungu anakupenda, atayakomboa, Fungua maisha yako. Lakini nimekwambia nikiondoka, na ngoja niongee nawe, na ngoja niombe nawe. Nambari ya simu uko nayo, we nipigie tuongee, we nipigie tuombe, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Hadi wakati mwingine, wako Prophet David Maina, kipindi kikiwa ni Inuka Uangaze. Amin.